Sehemu ya tano inaendelea na mwalimu wa Biblia Tanzania, mwalimu namba 1, mwalimu Joseph Andrea. Hapa tunaongelea juu ya Wasabato kwamba kwa nini Wasabato sio Wakristo wala sio wa dini ya Kiyahudi. Hapa tumeona Yesu akijibishana na dini ya Kiyahudi, Mafarisayo na walimu wa sheria. Hapa tunaona walimu wa sheria wanaitetea Sabato yao kwamba haitakiwi mtu yeyote afanye kazi. Yesu akawaambia, mimi nafanya kazi siku zote na Baba yangu anafanya kazi siku zote. Sasa leo Wasabato kweli wanainuka wanasema hamna kufanya kazi siku ya Sabato, alafu sisi ndio Wakristo. Hivi ina make sense kweli? Maandiko hawayaoni. Eh? Ukija kwenye Galatia 5:5-4 pia inasema mumetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mumeanguka na kutoka katika hali ya neema. Hawa waliotengwa na Kristo leo ndo wanajiita wao ni Wakristo. Leo ndo wanajiita kwamba wao ndo wanaihubiri habari za Yesu Kristo kweli. Na inaendelea, maana sisi kwa Roho tumetazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Yesu Kristo kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Kwa hawa wa Sabato wamekataa kuitii kweli. Wasabato wamekataa kuokoka, wamekataa kumwamini Yesu Kristo na kuacha matendo ya sheria. Eh? Haya, ukija kuangalia katika hii Galatia 2. Hii Galatia 2 mstari wa ngapi ule? 10 na ngapi ile? 16. Eh? Galatia 2:16 inasema, hali tukijua ya kuwa wanadamu hawahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Wanadamu hawahesabiwi haki kwa matendo ya Torati. Matendo ni yale yaliyoandikwa kwenye Torati kwamba ufanye hichi, ufanye hivi, ufanye hivi. Wanadamu hawahesabiwi haki kwa kuifuata Sabato. Wanadamu hawahesabiwi haki kwa kupumzika siku ya Sabato. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Labda tusaidiane. Biblia inapoongelea sheria, amri, sheria, wanaongelea nini? Sheria ni zile zile amri 10. Ndio Biblia inapinga. Biblia Agano Jipya inapinga sheria. Utakapokutana na sheria ujue ni Torati. Leo wa Sabato wanakaa wanasema, huyu jamaa ni mpinga Kristo, huyu jamaa hajielewi, huyu jamaa mwabudu Mungu. Anayemwabudu Mungu anamhubiri watu wamwamini Yesu Kristo. Anayempinga Kristo anawaambia watu wamwamini Yesu Kristo peke yake. Anayempinga Yesu Kristo anawaambia watu waokoke waliamini jina la Yesu. Anayempinga Kristo ambaye anamchukia Mungu anaweza kuambia watu waiamini damu ya Yesu Kristo na msalaba, ndio Yesu alikufa msalabani kwa ajili yao, waache dhambi, waache uzinzi, waache uuaji ambao imeandikwa kwenye Agano Jipya. Watu watakao kufanya uzinzi, watakao fanya uchawi, watakao ua watu hawataurithi uzima wa milele. Kwenye Ufunuo 22:12, kwenye Galatia 5:18, kwenye Wakorintho wa kwanza 6:9, kwenye Wakorintho wa kwanza 5:5 11 mpaka 13. Angekuwa anatoa hayo maandiko kwamba watu watendao mambo ya jinsia hawataurithi uzima milele katika Kristo. Huyo ndio mpinga Kristo kweli? Hebu angalia Wasabato ambao walikuwa wapinga Kristo. Wasabato ambavyo sio Wakristo wala sio Wayahudi, hata Biblia yenyewe hawaijui. Sisi tunahubiri watu wamwamini Yesu Kristo waokoke. Wao wanakataa watu wasimwamini Yesu Kristo wakaamini Torati. Sasa hiyo ni Torati, ni Injili? Torati sio Injili. Torati ni sheria. Sisi katika Kristo hatuishi kwa sheria. Mtu atakayefanya uzinzi huyo anatengwa, maana Yesu Kristo ametufundisha tusifanye uzinzi. Amesema kula au nini havimtii mtu najisi. Unyewe wa Sabato hamkuona Yesu amevitakasa vyakula vyote? Vyakula vyote vimetakaswa vyote. Yeye mwenyewe katika Marko 7 amesema vyakula vyote vimetakaswa. Kila mtu kimwingiacho mdomoni hutupwa chooni. Kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vyote. Hamkusoma Mathayo 12, hamkusoma Marko 7. Ah, jamani, jamani, jamani. Nyinyi Masabato mna shida gani? Mbona shida yenu imezidi sasa? Yaani shida yenu imezidi hata ya Mafarisayo wenyewe. Wasabato walishindwa, yaani sio Wayahudi walishindwa Torati. Wewe Msabato utaiweza? Wasabato mpaka Agano Jipya kuja walishindwa Torati.